Father, in the name of Jesus,
Baba, kwa jina la Yesu,
thank you, Father, for this week.
asante kwa wiki hii.
We consecrate our lives before you this week, Lord,
Naweka wakfu maisha yetu katika wiki hii,
that you may meet us at the point of our needs,
kwamba ukakutane nasi katika eneo ya mahitaji yetu,
that you may revive our economy once again,
kwamba utaenda kuvuvia uchumi wetu mara tena,
that you may restore us financially in the name of Jesus.
kwamba ukaweze kutuvuvia katika hali ya uchumi,
Because your hand and your name is never unable.
kwa sababu mkono wako wala jina lako haliwezi kushindwa.
But Lord, we exalt and glorify your name.
Baba Mungu, tunaliinua na kulitukuza jina lako
This week, in the mighty name of Jesus, touch somebody and turn somebody's economy around.
wiki hii kwa jina la Yesu. Guza maisha ya mtu na uchumi wa mtu ukaugeuze.
Turn somebody, Jehovah Father, and restore them financially.
Bwana, ukanguze mtu na kumgeuza katika hali ya uchumi wake kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of the Lord. Uproot every economic stumbling blocks out of our way.
Kwa kila kizuizi cha kiuchumi maishani mwetu
In the mighty name of the Lord.
kwa jina kuu la Bwana.
Do something new in somebody's life.
Tenda jambo jipya maishani mwa mtu.
May this week bring a renewal.
Ni wiki hii ikalete uwisho.
May this week bring such a revival
Wiki hii ikaweze kuleta uvuvio
in our economic well-beings in the name of Jesus.
katika hali ya uchumi wetu.
May you be exalted and glorified.
Bwana, ukainuliwe na hata ukatukuzwe.
May everybody experience God.
Kila mmoja akaweze kukutana nawe.
May everybody experience your power.
Kila mmoja akakutane na uweza wako.
May everybody experience your glory
Kila mmoja akakutane na utukufu wako kwa jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa.
Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa.
Give you all the honor, all the glory, all the adoration in the mighty name of the Lord.
Tunakupa na heshima na utukufu wote na kuinua kwa jina la Yesu.
Have your way, everlasting God.
Pata njia yako Mungu wa milele.
Have your way, everlasting Redeemer.
Pata njia yako Mungu wa utukufu.
May there be a transformation in the lives of your people in the mighty name of the Lord.
Bwana, kukawe na mabadilisho katika maisha ya watu wako kwa jina kuu la Bwana.
May there be a change in their economies, in their incomes, in the mighty name of the Lord.
Kukawe na mabadiliko katika uchumi wao, katika mapato yao kwa jina la Yesu.
Jehovah, be thou exalted.
Yehova ukainuliwe,
Jehovah, be thou magnified.
Yehova ukatukuzwe, kapewe na heshima zote, kwa kuwa wewe ni mkuu na unastahili.
Be thou given all the glory, for you are mighty and you are worthy. Holy is your name, now and forevermore.
Jina lako ni takatifu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, thank you for your word.
Asante kwa ajili ya neno lako.
As we share your word, Father, bless every word.
Tunaposhiriki neno lako, bariki kila neno.
For you declared, man shall never live by bread alone,
Kwa kuwa ulitangaza kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake,
but by every word that proceeds from your mouth.
lakini kwa kila neno linalotoka kwa kinywa chako.
Be thou exalted and be thou glorified.
Bwana Mungu ukainuliwe, na Bwana Mungu ukatukuzwe kwa jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Somebody say amen.
Tusema amina.
Somebody say amen.
Tusema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Welcome to this wonderful week.
Karibu katika wiki hii ya ajabu,
A week of economic and financial restoration.
wiki ambayo ni ya uregesho wa kiuchumi,
Can I have some lights, some lighting over here?
wiki ambayo ni ya uregesho wa uchumi,
A week that God shall restore unto you.
wiki ambayo Mungu ataweza kukuregeshea,
Or God shall begin a new chapter in your wealth creation.
ambao Mungu ataanza mwanzo mpya katika utengenezaji wako wa kiuchumi.
Blessed be the name of the Lord. Yesterday we went to fellowship with the Nyali Church. No, that one is enough. The two ones are enough. Okay. This one is too bright for today. Blessed be the name of the Lord. The two.
Barikiwe jina la Bwana.
Zile umekuwa umewasha tu hizi zinatoa, that one is okay. It's enough. Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
It's good to see each and every one of you.
Ni vyema kuwaona kila mmoja wenu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
I want us to look at, I know I sent a scripture yesterday,
Najua niliweza kutuma andiko jana,
Deuteronomy 8 verse 18.
Kumbukumbu la Torati 8:18.
And you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, that he may establish his covenant which he swore to your fathers, as it is this day.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
But before we get to that, I would like us to get into an earlier verse and speak something that will get us started for today.
Lakini kabla hatujafika kwa hiyo, nataka tukaweze kuangalia mstari uliokuwa umetangulia hapo mbele ili tukaweze kuanza siku ya leo.
In Deuteronomy 8 verse number 10,
Katika mstari ule wa 10 katika Kumbukumbu la Torati 8,
when you have eaten and are full, then you shall bless the Lord your God for the good land which he has given unto you.
nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Beware that you do not forget the Lord your God by not keeping his commandments, his judgments, and his statutes, which I command you today.
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Lest when you have eaten and are full, and have built beautiful houses and dwell in them, and when your herds and your flocks multiply, and your silver and your gold are multiplied, and all that you have is multiplied.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka.
Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
Now, throughout all generations,
Kupita vizazi vyote,
God has been a builder of his people's wealth.
Mungu amekuwa ndiye mjenzi wa utajiri wa watu wake.
God has been a restorer of the economic well-being of his people.
Mungu ndiye amekuwa wa kuregesha uzuri wa uchumi wa watu wake.
And one thing that God ensures, the foundation of a wealthy life,
Jambo moja ambao Mungu anaweza kuthibitisha ambao ni utajiri ambao ni wenye mzuri,
the foundation of success,
msingi wa ufanisi.
the first thing that God does
Jambo la kwanza ambalo Mungu analolitenda
is to make sure that you have food to eat.
ni kwamba anahakikisha uko na chakula cha kuweza kukula.
And number two, that you are living in a shelter.
Na nambari ya pili, kwamba unaishi katika mahali ambapo unaweza kupaita nyumba.
One of the key foundational things that God desires you to have,
Kwa mmojawapo ya kanuni ambazo ni za dhamani ambazo Mungu anatamani ukawe nazo,
the foundation of any prosperity,
msingi wowote ambao ni wa ufanisi,
number one, God begins by making sure that you have food to eat.
Mungu anahakikisha kwamba jambo la kwanza uko na chakula ili ukaweze kula,
And number two, you have shelter over your head.
na kwamba nambari ya pili anahakikisha uko na nyumba ambao unaweza kuishi ndani yake.
That's why in verse number 10, the Bible says, and when you have eaten and you are full,
Ndio sababu mstari ule wa 10 unaanza kwa kusema mtakapokula na kushiba
you shall bless the Lord your God.
taweza kumshukuru Bwana Mungu wako.
One of the key things that was very important and God encouraged the children of Israel to observe
Mojawapo ya kitu ambacho kilikuwa cha dhamani na Mungu aliweza kuwatia moyo wana wa Israeli wakaweze kukumbuka
is to begin and walk a journey of remembering God.
Ni kuweza kuenda na kuishi katika safari ambayo ni ya kumkumbuka Mungu siku zote, kwamba Mungu ndiye aliyekuwa mtoshelezaji wao.
That God was their provider. He was the source of their blessing.
Yeye ndiye aliyekuwa chanzo cha baraka zao.
He was the source of their shelter.
Yeye ndiye aliyekuwa chanzo cha nyumba zao.
He was the source of their well-being.
Yeye ndiye aliyekuwa chanzo cha afya yao kuwa nzuri.
Before you can have money to keep in the bank,
Kabla ya wewe kupata pesa za kuweka katika benki,
before you can have something to put aside,
kabla ya wewe kupata kitu cha kuweza kuweka kando,
one of the key things that God established for them
mojawapo ya kitu muhimu Mungu alithibitisha kwa ajili yao
is to have food or a source of livelihood.
ni kwamba wakawe na chakula na mahali ambapo wanaweza kuwa na uzima wao.
And that's why throughout all the desert and in the wilderness,
Na ndio sababu katika jangwa na pale nyikani
God provided manna.
Mungu aliweza kuwatosheleza na mana.
He provided manna in the wilderness.
Mungu aliweza kuwalisha mana wakiwa kule jangwani.
Food, when God can give you food,
Wakati Mungu anaweza kukupa chakula,
be sure wealth is following.
akuwa na uhakika ya kwamba utajiri utakufuata.
If God can trust you to bless you, to be Jehovah Jireh,
Kama Mungu unaweza kumtumainia akawe Yehova Yire kwako,
that is an assurance even the rest of wealth God will give unto me.
hiyo ni hakikisho kwako kwamba hata utajiri ule mwingine Mungu ataweza kunipatia.
If God can answer your prayer and give you food,
Kama Mungu anaweza kukuitikia maombi yako na kukupa chakula,
be assured of this one thing.
kuwa na uhakikisho wa jambo hili moja,
He has already begun good work in you.
tayari ameanza kazi nzuri ndani yako,
He will carry it into completion.
yeye ataipeleka mpaka akaikamilishe.
And one thing is required of you.
Na jambo moja linahitajika kwako,
Begin to bless the Lord.
anza kumbariki Mungu,
Begin to bless the Lord.
anza kumbariki Mungu.
That was the first thing he told them.
Hilo ndilo jambo la kwanza alilowaambia.
Begin to bless his holy name.
Kaanze kuendelea kulishukuru jina lake takatifu, kaweze kuwa watu wa shukurani na kumtambua,
Be thankful and appreciative unto him, because he has already laid a foundation.
kwa sababu tayari ameweka msingi,
He has already begun an economic revival and visitation over your life.
tayari ameanza uvuvio wa kiuchumi katika maisha yako.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
And then number two, he told them, do not forget the Lord your God.
Nambari ya pili aliwaambia, msimsahau Bwana Mungu wenu,
Remember and keep his commandment.
kaweze kumkumbuka na kuhifadhi sheria zake.
When you have eaten and you are full,
Wakati mumekula na kushiba
and have built beautiful houses, you have built beautiful houses.
na mumejenga nyumba nzuri, mmeweza kujenga nyumba nzuri,
God gave them land.
Mungu aliwapatia ardhi,
But through the economic enablement of God,
lakini kupitia kuwezeshwaji kwa kiuchumi wa Mungu,
they were empowered to now begin to build houses.
sasa waliweza kutiwa nguvu sasa kuanza kujenga manyumba.
They were now able, when you see a man begin to build,
Wakati unapoona mwanadamu anapoanza kujenga,
it may be a small kibanda.
huenda ni kibanda kidogo, unahitaji kujua
You need to know ability has now begun to come.
uweza sasa umeanza kuonekana.
The wealth, your wealth has begun to change.
Sasa uchumi wako umeanza kubadilika.
Now you have begun to not only, you have graduated from food,
Sasa umeweza kuhitimu kutoka kwa chakula tu.
you are living in a shelter, and now you have become a builder.
Sasa unaishi katika mahali ambapo sasa umefanyika mjenzi.
A person that builds
Mtu ambaye anajenga
means they are living somewhere.
inamaanisha anaishi mahali.
So God has already increased you from ability to get food
Mungu sasa ameweza kukupandisha cheo kutoka katika uwezo wa kupata chakula kuweza kupata nyumba,
to afford shelter. And from shelter where you live,
na kutoka mahali unaishi.
nobody builds when there are no They have no place to stay.
Hakuna mtu anajenga akiwa hana mahali anaishi.
And why are you building?
Na kwa nini unajenga?
Because God has lifted you.
Ni kwa sababu Mungu amekuinua.
You are no longer just affording food.
Sasa wewe hauwezi kununua chakula peke yake.
You are no longer just affording rent.
Sasa wewe hauwezi kupata tu kodi ya nyumba peke yake.
You are now begun a life of investment.
Sasa umeanza maisha ya kuwekeza.
The Bible says, and have built beautiful houses
Biblia inasema, na mumeweza kujenga manyumba mazuri
and dwell in them.
na kukaa ndani yake.
Build beautiful houses.
Mmejenga manyumba mazuri,
Beautiful houses.
nyumba nzuri.
Now that word beautiful, it means,
Hiyo neno zuri inamaanisha,
this is what it means.
hivi ndivyo inavyomaanisha.
It means it has things that were not necessary, but they are good for the eyes.
Ni kwamba iko na vitu ambavyo havikuwa ni lazima viwe ndani yake, lakini vyapendeza kwa macho.
They are not necessary, but they look good.
Sio vitu ambavyo ni vya lazima, lakini vinaonekana vizuri.
They look good.
Vinaonekana vizuri.
And how do you build something beautiful? When the Bible says, and you are building beautiful houses,
Unajengaje kitu kizuri wakati Biblia inasema umejenga nyumba nzuri?
it means that you have gone an extra mile to decorate them.
Inamaanisha kwamba wewe umeenda hatua zaidi na kuirembesha ile nyumba.
And why do you decorate them?
Na kwa nini unairembesha ile nyumba?
Because you can afford it.
Ni kwa sababu wewe unaweza kununua.
Your income has now grown.
Ni kwa sababu mapato yako yameweza kuongezeka.
Now you are able to invest.
Sasa unao uwezo wa kuwekeza.
May that be your portion in the name of Jesus.
Wacha hiyo ikawe sehemu yako kwa jina la Yesu.
May that be your portion in the name of the Lord.
Hiyo ikawe sehemu yako kwa jina la Yesu.
This year, in the name of Jesus, I want to speak a blessing on somebody.
Mwaka huu kwa jina la Yesu. Na nataka kunena baraka juu ya maisha ya mtu.
May God make sure is Jehovah Jireh over your life.
Mungu akahakikishe kuwa Yehova Yire maishani mwako.
May you have plenty of food.
Ukawe na chakula cha kukutosha.
May you have money to build beautiful houses in the name of Jesus.
Ukawe na pesa za kujenga nyumba nzuri kwa jina la Yesu.
And then verse number 13.
Na sasa mstari wa 13.
And when your herds and your flocks multiply,
Wakati makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka,
and your silver and your gold are multiplied,
na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka,
and all that you have is multiplied.
na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka.
Now, I want to forgive the Kiswahili Bible, because the Kiswahili Bible is deficient, is mixing two things.
Nachanganya vitu viwili.
There are two principles of prosperity in the kingdom of God.
Kuna kanuni mbili ya ufanisi katika ufalme wa Mungu.
There are two principles.
Kuna kanuni mbili.
There is wealth by addition.
Kuna utajiri wa kuzidishwa.
There is economic growth by addition.
Kuna kukua katika uchumi katika kuongezeka.
And there is economic growth by multiplication.
Na kuna njia ya kuongezeka kwa uchumi katika njia ya kuzidishwa.
Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
And both of them are different.
Na vyote viwili ni tofauti.
Now, in our text of this year being a year of fruitfulness and multiplication,
Katika neno letu la mwaka huu, ya mwaka ambao ni wa matunda na kuongezeka.
in Genesis what?
Katika Mwanzo mlango wa gani?
Huh? Verse what? 28. What did he say?
Nasema nini?
And God blessed them and said to them, be fruitful and multiply.
Na Mungu akawabarikia na akawaambia, mkaongezeke na kuzaana, mkazaane na kuongezeka.
Be fruitful and multiply. So the principle of multiplication
Ile kanuni ya kuzidishwa
had the first mention.
ilikuwa ndio iliyotajwa ya kwanza.
Blessed be the name of the Lord.
Ibarikiwe jina la Bwana.
Let's go back to verse 18.
Turudi kwa mstari ule wa 18.
And when your eyes,
Na wakati
I'm talking of verse 13.
mstari wa 13, samahani.
Verse 13. Deuteronomy 8:13. I want To put something in your spirit.
Nataka kuweka kitu katika roho yako,
To teach you a principle that you need to pray over your life.
kukufundisha kanuni ambayo utahitaji kuiomba katika maisha yako,
Because this principle is important.
kwa sababu kanuni hii ni ya thamani.
It says, and when your herds and your flocks multiply,
Anasema wakati kundi ya ng'ombe zako na kondoo yako itakapoongezeka,
and your silver and gold are multiplied,
na wakati dhahabu yako na fedha yako itakapoendelea kuzidishwa,
and all that you have is multiplied.
na kila kitu ulicho nacho kitakapoweza kuongezeka.
You know, you read about Abraham.
Unasoma kuhusu Abrahamu.
God used the principle of addition to Abraham.
Mungu alitumia kanuni ya kuongezeka kwa Ibrahimu.
That's why you read and say that Abraham increased.
Ndio sababu unaendelea kusema Ibrahimu akaweza kuongezeka katika uchumi.
Abraham grew in wealth. Jacob increased in wealth.
Yakobo akaweza kuongezeka katika uchumi.
That is addition. Is still a principle in the kingdom.
Hiyo ni kwa kuongezeka. Igali ni kanuni katika ufalme,
It's still a principle of prosperity.
bado ni kanuni ya ufanisi.
But what I want to bring into your spirit
Lakini kile nataka kuleta katika roho yako
is the principle of multiplication.
ni ile kanuni ya kuzidishwa,
Because it talks of accelerated growth pattern.
kwa sababu inaleta mtiririko ambao ni wa kuweza kuongezeka.
It brings a quick recovery and restoration
Inaleta kuongezeka na kuregeshwa kwa haraka
over a period and a short time.
katika muda ambao ni mchache.
When we talk about addition, we are talking about something, one being added to another.
Wakati tunapozungumzia kuongezeka, tunazungumzia kitu kimoja kikiongezewa kingine.
Like we can say, and we can talk of a crowd. We can say Roxa has been added to Amos.
Naweza kusema Roxa ameweza kuongezewa kwa Amos,
And we take Emmanuel and add them there.
na tunamchukua Emmanuel tunamuongeza pale,
We take somebody else and Juma and add them there.
tunamchukua Juma pia tunamuongeza pale,
And they become four people.
na sasa wamefanyika watu wanne, watu wanne tofauti.
Different people. But the principle of multiplication,
Lakini ile kanuni ya kuzidishwa
we are talking about using what is available.
tunazungumzia kutumia kutumika kwa kile kinachopatikana, kutumia kile ambacho kinapatikana kuweza kukizidisha,
Using what is available to multiply, to be broken into other things, to be generated into more of such kind.
tukiweza kukizidisha kuwa vitu vingine, kuweza kuundwa zaidi ya aina hiyo hiyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are talking about empowering that which is present
Tunazungumzia kutia nguvu kile ambacho kinachopatikana,
to replicate itself.
kuweza kujizidisha yenyewe,
To replicate itself and so that you can have plenty.
kuweza kujizidisha yenyewe ili ukaweze kuwa na utele.
You know, the danger of addition,
Unajua hatari ya kuongezeka.
you know, Roxa and Amos are two different people,
Unajua unapoongeza Roxa na Amos ni watu tofauti ambao wamebeba chemecheme tofauti.
carrying two different DNA. Their capacities are different.
Uweza wao ni tofauti.
And that's what the Bible says, do not be equally yoked with the non-believer.
Ndio sababu Biblia inasema ya kwamba msifungwe katika nira moja na wasioamini,
Because the strength and their ability of Amos and Roxa are too different.
kwa sababu uwezo wa Roxa na Amos ni tofauti.
So you can end up having, yes, you have two.
Ndio uko na mbili.
In addition, you can end up having different things.
Katika ongezeko naweza kuwa na vitu ambavyo wameongezewa tofauti tofauti,
Some which are good and some that which are not good.
vingine ambavyo ni vizuri, lakini vingine ambavyo sio vizuri kwako.
But in multiplication, we are talking about everything giving back birth to the same kind,
Lakini katika hali ya kuzidishwa tunazungumzia kila kitu kuweza kuongezeka na kuzaa aina yake, Kuzaa aina yake, udhamani ulio wa sawa, uweza ulio wa sawa, chembe chembe iliyo ya sawa,
the same quality. The same value, the same ability, the same DNA, the same quality. Quality is control.
ile hali ambayo ni ya uzuri wake ukiwa ule ule, uzuri wake umeweza kuendeshwa.
Quality is control. That is the principle of multiplication.
Hiyo ndiyo kanuni ya kuzidishwa.
When Jesus wanted to feed the 5,000,
Wakati Yesu alipotaka kulisha watu 5,000 alitumia kanuni hii.
he used this principle. And the loaves and the fish, it tasted the same.
Na ile mikate na wale samaki walikuwa na ile ile aina yake.
When they brought another wine using the law of addition,
Walipotumia ile kanuni ya kuongezeka wakaleta divai nyingine, watu walilalamika,
people complained. Watu wanaletanga, you normally bring the bad wine after people are drunk.
naleta ile divai iliyo mbaya
In the beginning, you bring the good one.
pale mwanzo, naleta ile divai nzuri,
But when people are drunk,
lakini watu wanapokunywa na kulewa,
when they are not sure what they are taking anymore,
wakati hawana uhakika wanakunywa nini sasa.
then you bring the diluted one.
Sasa unaleta ile ambayo imeweza kupungua.
But for you, you began with the diluted one, and then when we are drunk, you are bringing the best.
Lakini wewe ulianza na ile ambayo ilikuwa hafifu, lakini tulipolewa umetuletea ile ambayo ndio nzuri.
So that's why the principle of addition falls short.
Hapo ndipo kanuni ya kuongezeka inapungukia.
May you desire the principle of multiplication over your life.
Ukatamani kanuni ya kuzidishwa maishani mwako.
Additions has its own challenges.
Changamoto za ongezeko ziko nazo, lakini mahali kulipo na kuzidishwa kuna hali ya kuendelea.
But where there is multiplication, there is consistency. The value is the same.
Ile thamani iko sawa,
The quality is maintained.
ile hali yake na imedumishwa.
And so God chose the principle of multiplication to grow the economy of the children of Israel.
Kwa hivyo Mungu akachagua ile kanuni ya kuzidishwa ili akaweze kukuza uchumi wa wana wa Israeli.
The first principle of blessing man, the first principle, the foundational principle for growing the wealth of man that he had created,
Kanuni ya kwanza ya kumbariki mwanadamu, kanuni ya kwanza, kanuni ambayo ni ya msingi ya kuweza kukuza uchumi wa mwanadamu aliyekuwa amemuumba,
he introduced the principle of multiplication.
alitanguliza kanuni ya kuzidishwa,
And God blessed them.
na Mungu akawabariki na akawaambia
And he said unto them, be fruitful and multiply.
mkaweze kuzaana na kuongezeka.
The first principle for your increase and for your economic restoration and revival, your economic revival.
Kanuni ya kwanza kwa kuongezeka kwako na uregesho wa uchumi wako na uvuvio, na uchumi wako kuvuviwa,
So you should desire to come through the principle of multiplication.
lazima uitamani ikatokee katika kanuni ya kuzidishwa.
It's a superior principle than addition.
Ndiyo kanuni iliyo kuu kuliko kuongezeka.
The quality is controlled.
Ile hali ya uzuri imeweza kudhibitiwa.
In addition, there is mix and match.
Katika kuongezeka kuna kuchanganywa,
Hallelujah. There is what?
kuna kuchanganywa na kulinganishwa.
But in multiplication,
Lakini katika kuzidishwa
is we take Juma as he is,
tunamchukua Juma vile alivyo,
give him capacity, and replicate him over and over again.
tunampatia ule uwezo na tunamzidisha huyo Juma akiwa vile vile.
And that is the principle. The principle of multiplication is the principle that works in the seeds.
Hiyo ndio kanuni ambayo ya kuongezeka ndio inatenda kazi
A seed carries the whole tree.
katika mbegu. Mbegu inabeba mti wote mzima.
A seed carries the real tree.
Mbegu inabeba ule mti uhalisia wake.
When you go and you sow it, it bears the same kind.
Unapoenda na kuupanda inazaa aina ile ile.
The law of multiplication.
Sheria ya kuzidishwa.
It says, and when your herds and your flocks multiply,
Anasema wakati kundi lenu la ng'ombe na la kondoo litakapozidishwa,
You may say, I don't have sheep, I don't keep livestock.
Unaweza kusema mimi sina kondoo wala silishi ng'ombe.
You are in the second one.
Sasa uko katika ile ya pili.
And your silver and your gold are multiplied.
Na wakati fedha yenu na dhahabu yenu itakapozidishwa.
And then continues to say, and all that you have is multiplied.
Na inaendelea kusema, na kila kitu ulicho nacho kitakapoenda kuzidishwa.
I want to teach you something.
Taka kukufundisha kitu.
I want to teach you something.
Taka kukufundisha kitu.
From today, begin to practice it.
Kutoka leo anza kufanyia mazoezi.
Never have something that can never respond to multiplication in your life.
Usiwe na kitu chochote ambacho hakiwezi kuitikia kanuni ya kuzidishwa katika maisha yako.
Everything that cannot receive the grace of multiplication, from today, go and put it aside.
Chochote ambacho hakiwezi kukubali kanuni ya kuzidishwa katika maisha yako, enda ukakitupe kitoka.
God told the children of Israel, and all that you have is multiplied.
Mungu akamwambia wana wa Israeli, na chochote ulicho nacho kitakapozidishwa,
From today, begin to trust God
kutoka leo anza kumtumainia Mungu akakupe hekima
to give you wisdom to possess things that he can multiply.
kuweza kumiliki vitu ambavyo vinaweza kuzidishwa.
Anything that cannot receive the grace and the commandment of God of multiplication should not be found near you.
Chochote ambacho hakiwezi kuitikia kanuni ya kuzidishwa maishani mwako hakistahili kuwa karibu nawe.
For you to receive economic revival,
Kwa wewe kupokea uvuvio wa kiuchumi,
you need to have something that can receive the grace
unahitaji kuwa na kitu ambacho kinaweza kupokea neema
of multiplication over your life.
ya kuzidishwa katika maisha yako.
He says, and your silver and gold are multiplied.
Anasema wakati fedha zenu na dhahabu yenu itakapozidishwa.
Today, in the name of Jesus, we are going to pray and prophesy
Leo kwa jina la Yesu tutaenda kuomba na kutabiri
over everything that you have in the name of Jesus.
katika kila kitu chochote ulicho nacho
To receive the grace of multiplication.
kikaweze kupokea neema ya kuzidishwa, kikapokea uwezo wa kuzidishwa.
To receive the potential of multiplication. You are going to prophesy to every money you have in your bank account.
Utaweza kutabiria kila aina ya pesa ulionayo katika akaunti yako,
Even if it is a decimal amount,
hata kama ni ndogo namna gani,
it qualifies to be called a silver.
inahitimu kuitwa fedha.
Are you listening to me? Even if it is a shilling, it qualifies to be a silver.
Hata kama ni shilingi, basi imehitimu kuwa fedha,
It qualifies to receive the grace of multiplication.
imehitimu kupokea neema ya kuzidishwa,
Even if it's gold.
hata kama ni dhahabu.
You know, gold is, you are talking about the class of people, people who have wealth that they don't know what to do with it.
Sasa unapozungumzia dhahabu, unazungumzia watu walio na utajiri ambao hawaujui hesabu yake.
But every shilling in your life
Lakini kila shilingi katika maisha yako
should receive the grace of multiplication.
lazima ipokee neema ya kuzidishwa.
Glory be to God.
Tukufu kwa Mungu.
Your financial turnaround
Hali yako ya kifedha kugeuzwa
will not be changed
haitaweza kubadilishwa
by loans.
na kuweza kuchukua loni kwa benki.
Our financial capacity,
Hali yetu ya kifedha,
our financial blessing, our financial revival will come through what you possess now.
uweza wetu na baraka zetu za kifedha, uvuvio wetu wa kifedha utatokea na kile unachokimiliki sasa.
Tonight, now, what you have should receive the grace of multiplication.
Sasa usiku wa leo, kile ulicho nacho lazima kipokee. Pokee neema ya kuzidishwa.
God used the word when you are earth,
Mungu alitumia neno wakati kundi lako la ng'ombe,
when you are silver.
wakati fedha yako.
If you took a loan yesterday, this prayer should not be said over that loan.
Kama ulichukua loni jana, hii haya maombi hayastahili kuombwa katika hiyo kuombewa.
Kama ulifuliza, wacha hiyo amount ya kufuliza. Nataka uombee ile ambayo ilikuja kukutwa na fuliza. Hiyo ndio itakuokoa. Juma, hiyo ndio itakuokoa.
Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina la Bwana.
I know you want to tell me, Pastor, even Elisha told that lady to go and borrow. She was told to go and borrow the vessel, but not the oil.
Ambiwa akaweze kuweza kuomba vyombo, lakini hakuambiwa akaombe mafuta.
So if you took a loan,
Kama wewe uliweza kuchukua loan,
I don't know how you called it.
sijui uliipata namna gani.
If you have 2 shillings, that is what God is going to use tonight
Kama uko na shilingi zako mbili, hiyo ndiyo Mungu atakayoitumia kubadilisha maisha yako.
to change your life. Stand up on your feet in Jesus'
Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu.
name. Whatever you have, that is what we are trusting God for.
Kile ulicho nacho, hicho ndicho tunachomtumainia Mungu.
That is what you are trusting God for.
Hicho ndicho tunachomwamini Mungu kwacho.
For God to multiply, to receive the grace of multiplication, to receive the grace of multiplication in the mighty name of the Lord.
Kwa Mungu kuweza kukizidisha, kupokea neema ya kuzidishwa, kupokea neema ya kuzidishwa kwa jina la Bwana.
And before the end of this week, you are going to receive a turnaround.
Na kabla ya mwisho wa wiki hii utaweza kupata mabadiliko.
You will begin to afford that which you could not afford.
Taanza kuweza kupokea kile ambacho ulikuwa huwezi kununua kwa jina la Bwana.
In the mighty name of the Lord. For God shall be gracious over your life.
Kwa kuwa Mungu atakuwa mwingi wa neema kwako.
For God shall be gracious over your family.
Kwa Mungu atakuwa mwingi wa neema katika jamii yako.
For God shall visit you once again with the grace of multiplication.
Kwa kuwa Mungu atakutembelea mara tena katika neema ya kuzidishwa.
Lift up your hands and open your mouth.
Fungua kinywa chako na uinue mikono yako.
Begin to speak grace of multiplication.
Anza kunena neema ya kuzidishwa.
Say that money that you have, it doesn't matter where it is.
Sema ile pesa ulio nayo, haijalishi iko wapi,
It may be in your bank account.
inaweza kuwa katika akaunti yako,
But pray for the grace of multiplication.
lakini omba neema ya kuzidishwa.
Tell the Lord, multiply my money, which is in this place.
Mwambie Bwana kazidishe hela yako ambayo iko mahali hapa.
Multiply my money that is my M-Pesa.
Zidisha pesa yangu ambayo iko katika M-Pesa.
Multiply my money that I bought land somewhere.
Zidisha pesa yangu niliyonunua ardhi mahali.
I pray for grace of multiplication.
Naomba neema ya uzidisho.
Pray for grace of multiplication.
Omba neema ya kuzidishwa.
Pray for grace of multiplication.
Omba neema ya kuzidishwa.
Let there be multiplication.
Wacha kukawe na kuzidishwa.
It doesn't matter what you have, that which you have.
Haijalishi kile ulicho nacho. Kile ulicho nacho.
It doesn't matter how little it looks.
Haijalishi ni ndogo namna gani.
It doesn't matter how little it seems.
Haijalishi inaonekana ndogo namna gani.
In the mighty name of the Lord, grace of multiplication is coming now.
Kwa jina la Bwana, neema ya kuzidishwa inashuka sasa.
Is coming now. The grace of multiplication.
Inashuka sasa. Neema ya kuzidishwa.
The grace of multiplication is coming now.
Neema ya kuzidishwa inakuja sasa.
All that you have, I command it tonight that everything that is in your possession begin to multiply.
Kile ulicho nacho na kiamurisha usiku wa leo, chochote kilicho katika miliki yako kikaanze kuzidishwa.
Receive the power.
Pokea uweza.
Receive the power.
Pokea uwezo.
Receive the power to multiply.
Pokea uweza kuzidishwa.
Receive the anointing to multiply.
Pokea upako kuweza kuzidishwa.
Receive the grace of God.
Pokea neema ya Mungu.
Hear the voice of God.
Isikie sauti ya Mungu.
I command your silver. I command your gold.
Naamurisha fedha yako. Naamurisha dhahabu yako.
Wherever it is, I command it tonight to receive the power, to receive the grace of multiplication.
Bali ilipo naiamurisha usiku wa leo kupokea uweza, kupokea neema ya kuzidishwa.
Open your mouth, somebody.
Fungua kinywa chako mtu.
Pray.
Omba.
Ask God to give you the grace to multiply what you have.
Muulize Mungu akupe neema kuzidisha kile ulicho nacho.
The growth of your economy will not come through loans.
Kukua kwa uchumi wako au kutakuja kupitia loan.
The growth of your economy will come through what you have.
Kukua kwa uchumi wako kutakuja kutoka na kile ulicho nacho.
There is a God who desires to multiply, who desires to raise you from where you are, from the money that you have, from the possessions that are called by your name.
Kunaye Mungu anayetamani kuzidisha, anayetamani kukuinua kutoka mahali ulipo, kutoka kwa pesa ulionayo, kutoka katika miliki ambayo inaitwa kwa jina lako.
Tonight, in the name of Jesus, I speak a revival by that which you are.
Usiku wa leo kwa jina la Yesu, na nena uvuvio kwa kile ulicho nacho.
I speak a revival to your silver.
Na nena uvuvio kwa fedha yako.
I speak a revival to your Financial possession, I speak your revival.
Na nena uvuvio Katika miliki yako ya kifedha, na nena uvuvio, na nena uvuvio
I speak revival to everything that you possess, to your gifts and your talents.
kwa kila kitu unachomiliki, katika talanta yako na matendo.
Tonight, in the name of the Lord, I command plenty.
Usiku wa leo kwa jina la Yesu, naamurisha utele, naamurisha utele ukakuja kutokana na kile ulicho nacho kwa kupitia kuzidishwa.
I command plenty to come by what you have, by multiplication. Receive from God through multiplication.
Pokea kutoka kwa Mungu kupitia kuzidishwa.
May your silver enlarge.
Wacha fedha yako na dhahabu yako,
May your wealth progress.
utajiri wako kaweze kuzidishwa,
May your income multiply by the power and the grace of God.
mapato yako yakazidishwa kwa uweza na neema ya Mungu.
May the principle of multiplication come over your life now and forevermore.
Wacha kanuni ya kuzidishwa ikashuke maishani mwako sasa na hata milele, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I speak multiplication.
Na nena kuzidishwa.
Come on, open your mouth.
Fungua kinywa chako, tangaza kwa jina la Yesu
Declare in Jesus' name. You will be the head and not the tail.
kwamba utakuwa kichwa wala sio mkia, kwa kuwa utazidishwa.
For you shall multiply. Refuse to dwindle down. Refuse to die economically.
Kataa kufa katika hali ya uchumi.
Say no to the powers of darkness.
Sema la kwa nguvu za giza.
Say no to the denial of success.
Sema la katika kunyimwa ufanisi.
Tonight, in the name of Jesus, pray for multiplication.
Leo kwa jina la Yesu, omba kwa ajili ya kuzidishwa.
Pray for grace of multiplication to come over your life, to be released upon you, be released upon your possession.
Omba neema ya kuzidishwa ikashuke maishani mwako, ikawachiliwe juu yako, ikawachiliwe katika miliki yako kwa jina la Bwana.
In the name of the Lord, that which is a waste out of your life, I uproot it out of your life.
Kile ambacho ni cha kuharibika maishani mwako kinaking'oa.
That which is a waste, that which wastes resources, that which God cannot multiply in your life, tonight be uprooted out of your life.
Kile ambacho ni cha kuharibika, kile ambacho kinaharibu rasilimali yako, kile Mungu hawezi kuzidisha katika maisha yako, siku ya leo tunaking'oa maishani mwako,
Tonight be uprooted out of your life.
naking'oa kutoka maishani mwako.
God, I release a healing.
Mungu, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji
I release healing to you, your finances of your people.
katika fedha ya watu wako.
I release financial healing.
Naachilia uponyaji wa kifedha,
I release economic healing upon their incomes.
naachilia uponyaji wa kiuchumi juu ya mapato yao
In the name of Jesus, I rebuke the spirit of lack.
kwa jina la Yesu. Nakemea roho ya kupungukiwa,
I rebuke the spirit of poverty.
nakemea roho ya umaskini
Tonight, in the name of the Lord, God release, pour upon your spirit, your spirit of multiplication, your grace of multiplication
siku wa leo kwa jina la Bwana. Mungu, achilia, mimina roho wako, roho wako wa kuzidishwa, neema yako ya kuzidishwa
come upon your people
shuke juu ya watu wako
now in the name of Jesus.
sasa kwa jina la Yesu.
Father, I give you praise.
Baba, nakupa sifa.
Father, I give you honor.
Baba, nakupa heshima.
No more struggle in the lives of your people.
Hakuna kung'ang'ana tena katika maisha ya watu wako.
Every spirit of stagnation financially
Kila roho ya kukwama katika hali ya uchumi
be uprooted out of their lives.
kang'olewe kutoka maishani mwao.
Every spirit of lack
Kila roho ya kupungukiwa
be uprooted out of your life.
kang'olewe kutoka maishani mwako
In the name of Jesus, I release doors.
kwa jina la Yesu. Naachilia milango,
I release access to the principle of multiplication
naachilia kuweza kupenya katika kanuni ya kuzidishwa juu ya maisha yako.
over your life. Just lift up your hands.
Inua tu mikono yako,
Lift up your hands.
inua tu mikono yako.
Everlasting God, in the mighty name of Jesus,
Baba wa milele, kwa jina kuu la Yesu,
your saints have suffered.
watakatifu wako wameteseka,
And tonight, oh God, according to your word,
na usiku wa leo Bwana, kulingana na neno lako,
the way you multiplied the children of Israel
vile uliweza kuwazidisha wana wa Israeli
in the land where there was nothing,
katika nchi ambao kulikuwa hakuna chochote,
in a place where nothing existed,
mahali hakuna chochote kiliweza kuonekana,
and God, you lifted their lives by releasing the mantle, the anointing of multiplication.
Bwana Mungu kainua maisha yao kwa kuachilia Bwana upako wa kuzidishwa.
I pray for your people tonight.
Na waombea watu wako jioni ya leo,
Release the principle of multiplication
achilia neema ya kuzidishwa
to everything that they possess, from money to possessions.
katika kila kitu wanachokimiliki, kutoka kwa fedha mpaka kitu wanachomiliki.
I bless everything that they have tonight.
Bariki chochote walicho nacho usiku wa leo.
And I speak multiplication.
Na nanena ongezeko.
And I command it to begin to multiply.
Na naamurisha ianze kuzidishwa.
I command it to hearken unto the voice of God.
Na iamurisha ikaweze kuitikia sauti ya Mungu.
The voice of multiplication.
Sauti ya kuongezeka.
The grace of multiplication be upon your people's lives.
Neema ya kuongezeka iwe juu ya maisha ya watu wako.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Let there be growth and consistency
Kukawe na kukua na kuendelea
to everything in their lives.
katika kila kitu maishani mwao.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
I speak financial revival, economic revival, in the mighty name of Jesus.
Na nena uvuvio wa kifedha, uvuvio wa uchumi kwa jina la Yesu.
God, I pray they shall prosper without borrowing.
Baba Mungu, naomba watafanikiwa bila kukopa.
The nation of Kenya shall prosper by its own resources without IMF, without borrowing, in the name of Jesus.
Taifa la Kenya litaweza kufaulu kwa rasilimali zake bila IMF, bila kukopa, kwa jina la Yesu.
I speak the principle of multiplication
Na nena kanuni ya kuongezeka, ya kuzidishwa
upon the resources of this land,
juu ya rasilimali za nchi hii,
both human resource
iwe ni ya kimwanadamu
and natural resources.
na ya kawaida,
Let there be multiplication
kukawe na kuzidishwa katika taifa hii, katika jamii zetu, katika makanisa yetu,
in this nation, in our families, in our churches, and in the lives of them that are called by our names.
na katika maisha ya wale walioitwa kwa jina lake.
I speak increase and multiplication
Na nena ongezeko na kuzidishwa
over their lives right now.
juu ya maisha yao.
May their silver be healed
Fedha yao ikaponywe
to receive and prepared to receive the grace of multiplication.
na kuwa tayari kupokea neema ya kuzidishwa.
May your gold be healed.
Dhahabu yako ikapone.
I uproot barrenness out of your finances.
Nang'oa utasa kutoka kwa fedha yako.
I uproot barrenness over everything that you possess.
Nang'oa utasa katika kila kitu unachokimiliki.
Receive the seed of multiplication
Pokea mbegu ya kuzidishwa
in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Begin to multiply
Anza kuzidishwa
in Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Continue praying this principle over your life.
Endelea kuomba hii kanuni katika maisha yako.
When you go home,
Unapoenda nyumbani, chukua hela yako.
take your money. Take the possessions that you know can multiply.
Chukua vitu ambavyo umemiliki ambavyo unajua vinaweza kuzidishwa.
Prophesy these words.
Vitabirie hii neno.
You will see God
Utamuona Mungu kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Speak to your money.
Nenea hela yako.
When you receive your salary,
Unapopokea mshahara wako,
before you spend it, Juma,
kabla ya kutumia huo mshahara,
command multiplication.
iamurishe kuzidishwa.
It may look small,
Inaweza onekana kidogo,
but when God multiplies it,
lakini Mungu anapoizidisha
you will do things that people that are earning more than you have never done.
utatenda mambo ambayo watu wanaopata pesa nyingi kukuliko ambayo hawajaweza kutenda.
Invite a friend tomorrow.
Karibisha rafiki kesho.
We are here the whole week.
Tuko hapa wiki hii yote.
Pray for your economic recovery,
Omba kwa ajili ya kupona kwa uchumi wako,
your financial recovery.
kuweza kupona kwa fedha zako.
It shall be so in the name of Jesus.
Itakuwa hivyo kwa jina la Yesu.
Father, we thank you for offering.
Asante Bwana kwa ajili ya matoleo yetu.
As we give our offerings tonight,
Tunapotoa matoleo yetu jioni ya leo,
may you bless the work of our hands.
Bwana ukabariki kazi ya mikono yetu.
May you multiply our income streams
Bwana ukazidishe Bwana mapato yetu sasa na hata milele,
now and forevermore. In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
May you be exalted and may you be glorified.
Bwana ukainuliwe na ukatukuzwe.
Bless the bread and the tea as we partake of it tonight
Bariki mkate na chai tunapokitwaa Bwana,
for the honor and glory of your name.
kwa heshima na utukufu wa jina lako.
Be thou exalted and be thou glorified.
Bwana ukainuliwe na ukatukuzwe.
As we continue to wait upon you
Tunapoendelea kukusubiri wewe
in fasting and in prayer,
Katika kufunga na kuomba.
Let results, let answers be part and parcel of your people now and forevermore.
Wacha matokeo, wacha majibu kawe sehemu ya watu wako sasa na hata milele,
In Jesus' mighty name.
kwa jina kuu la Yesu.
Somebody say amen.
Tusema amina.
Can come and give your offering.
Naweza kuja na utoe sadaka yako.
If there is a time you need to be serious with this fasting, is now.
Kama kuna wakati unahitaji kuwa umemaanisha katika mfungo, ni wakati huu.
Some of you, before the end of the week,
Wengine wenu kabla ya hii wiki kuisha,
you see a change in your economy.
utaweza kuona mabadiliko katika uchumi wako.
Some of you, you'll see businesses you have never seen before.
Wengine wenu utaona biashara ambazo ulikuwa hujawahi ziona.
Some of you, you'll see incomes you have never seen before.
Wengine wenu mtaona mapato ambao mlikuwa hamjawahi kuyaona.
You can come and give your offering. We have already prayed.
Unaweza kuja ukatoa sadaka yako, tayari tushaiombea.
We have already prayed.
Tayari tumeomba.
Tomorrow, come early.
Kesho njoo mapema.
God is going to bless.